Wananchi mkoani Katavi wamejikuta katika hali ya mshangao baada ya kuibuka mvutano katika familia ya marehemu Lutiku Bukuku aliyefariki dunia siku chache zilizopita baada ya kugongwa na gari la TANESCO kutokana na kutaka kufukuliwa kwa mwili wa marehemu huyo ambaye anadaiwa kuzikwa kwa imani ya dini ya Kikristu, huku marehemu ikiwa tayari alibadili dini na kuwa Muislamu. Hatua hiyo imekuja mara baada ya mahakama ya wilaya ya Mpanda kutoa hukumu ya kufukuliwa kwa mwili wa marehemu huyo ili taratibu za mazishi zianze upya kwa dini ya Kiislamu kutokana na mke wa marehemu kwenda kushtaki baada ya mume wake kuzikwa kwa imani ya dini ya Kikristu. Wakati wakijiandaa kufukua mwili huo, baba wa marehemu hakuridhishwa na hukumu iliyotolewa, hivyo aliamua kukata rufaa. Na hapa baba na kaka wa marehemu wanaeleza kutotambua kuwa marehemu alibadili dini na kufunga ndoa ya Kiislamu.
Huyu kijana ambaye anaitwa Lwitiko Andrea Bukuku alikuwa mtoto wangu ambayo mimi sijakubaliana na maamuzi ya nini ya kufukua, kwa sababu nilikuwa mtoto wangu alikuwa Mkristo, sijafahamu kwamba walikuwa wamefunga ndoa ya nini ya Kiislamu kwa mpaka mwelekeo ambao wamekufa mpaka leo alikuwa Mkristo, na huyo mama simfahamu kabisa, alienda na nani kule kufunga ndoa naye kule hajaeleweka, wala alisimama na nani. Baba yupo, ni mimi sifahamu jinsi walivyofunga ndoa na wenyewe, ila mimi najua kwamba hajafunga ndoa na huyo bwana na huyo mama huyo. Mpaka leo na machozi ya kulia, nalia kweli, kama nikunionea umeshanifanya nini nionea.
Mimi kama kaka yake hajawahi kunishirikisha na hata ndugu kwa ujumla kwamba mimi ni Muislamu, hajawahi kutuambia. Lakini tumekuja mahakamani na vithibitisho vyote kwamba huyu moja kwa moja alikuwa ni Mkristo. Mbali na hapo alikuwa hajabadili dini, maana hajawahi kutuambia. Na kama hakuwahi kutuambia mpaka mauti inamkuta, tulikuwa tukijua kwamba huyu bado yupo kanisa la Moravian. Kama alikuwa anaenda au alikuwa haendi, lakini swala la kujua kwamba alikuwa ni Muislamu tulikuwa hatujui. Ndoa imeenda kufungiwa Kigoma, tulikuwa tufahamu, na hakuna ndugu yoyote aliyeambiwa kwamba ndoa hiyo imefungwa. Kwa hiyo sisi swala la kuzika tulikuwa tunajua ni haki, lakini tumekuja kushtakiwa mahakamani na kuambiwa kwamba sisi tumezika Muislamu ambaye ni Juma Andrea Bukuku, si tukijua kwamba ni Lutiku Andrea Bukuku.
Mvutano huo umevuta hisia za watu wengi, na hapa mke wa marehemu anaeleza yupo tayari mume wake kufukuliwa ili aweze kuzikwa upya kwa imani ya dini ya Kiislamu.
Mimi nilianza kuishi na mume wangu akiwa Mkristo. Nimeanza kuishi naye toka 2018, tukaja tukaishi mpaka 2020. Mume wangu akataka kufunga ndoa na mimi. Alipotaka kufunga ndoa na mimi, nikamwambia mimi ni Muislamu, wewe ni Mkristo. Akasema mimi nitabadili dini, nitakuwa Muislamu. 2022 tukawa tumeenda nyumbani Kigoma, kijiji cha Ilagala. Mume wangu akakubali kubadili dini na kuitwa Juma Andrea Bukuku, na ndipo tulipofunga ndoa yetu ya Kiislamu kwa sheria zote za kidini ya Kiislamu. Mpaka dakika ya sasa mume wangu mauti ulipomkuta, ulimkuta akiwa Muislamu, na alikuwa anaswali na alikuwa anafunga na alikuwa anafuata taratibu zote za kidini chetu cha Uislamu. Toka tunaanza kuishi na mume wangu, alinipeleka kwao na alinitambulisha, na imani hakuna ndugu yote asiyenifahamu mimi kifamilia.
Rashidi Sefu ni imamu wa msikiti wa Maamuri uliopo Nsemlwa, anaeleza taratibu za dini endapo marehemu atafukuliwa na kuzikwa upya.
Juma Andrea Bukuku amekuwa muumini katika msikiti wetu in short, ndani ya mwezi wa Ramadhani tumefunga naye, na amekuwa akisali msikitini kwetu na hata siku ya Eid kasali msikitini, na siku moja kabla ya sala ya Eid alitoa zakatul fitri kwa amiri wa kituo kile. Na sio hilo tu, tunaendelea kuthibitisha kwa muhtasari kwamba hiyo ni Muislamu na ndio maana alifunga ndoa ya Kiislamu, na baada ya kifo chake aliwajibika kupata huduma za msingi za Kiislamu kwa mujibu wa sheria.
Kama ikithibiti kwa maana ya kupewa usimamizi na ulinzi wa jeshi la polisi na manispaa kwa maana ya idara ya afya, tunaweza kufukua au kama sheria itaruhusu wafukue wao, kisha tukabidhi sanduku tuweze kulifungua na kutoa mwili na kuosha kwa mujibu wa taratibu na sheria za Kiislamu.
Kwa sasa mwili wa marehemu bado haujafukuliwa Kutokana na rufaa iliyokatwa na baba wa marehemu na kesi kuanza kusikilizwa upya katika Mahakama Kuu Kanda ya Sumbawanga. Neema Huseni, Nipashe Digital.